Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah alladhi ballaghana mawasim alkhairat wa fataha lana abwab alqurbat wa ja'ala lana fil ayami nafahat wa fil layali rahmat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tuniru alqulub wa taghsilu adh-dhunub. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu arsalahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mola subhanahu wa ta'ala na mtumishi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo ameamrisha Mola subhanahu wa ta'ala na amesisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallama, siyama katika siku kama hii ya yaumul gharra, al-yaumul gharra. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama asema, akthiru alayya min as-salah, kithirisheni kuniswalia fi yaumi al-jum'a, katika siku ya Ijumaa. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hakika swala zenu naoneshwa, kila mmoja anayeniswalia naoneshwa. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mola amemhusishia malaika ambayo kwamba kazi yake ni kumfikishia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama swala zake. Wale wanaomswalia yule malaika anampelekea habari Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa majina yetu, fulani na fulani wamekuswalia, naye Mtume akawa ni mwenye kufurahi na mwenye kumwombea shafaa na maghfira kiumbe kama yule. Kwa hiyo tumetekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Maashira alhadirin, tuko katika masiku ya furaha, masiku ya kustarehe, kama abara anha sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, ayamu tashriq ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah ta'ala, masiku ya tashriq. Ayamu tashriq ni zile siku tatu baada ya Eid al-Adha, yale masiku Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyaita ni ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ni masiku ya ijaza, ni masiku ambayo kwamba ni zawadi Allah subhanahu wa ta'ala amewapa waumini washughulike ndani yake, watanaam ndani yake, wastarehe ndani yake, bianwai almaladhat, kwa udhiya na nyama zile ambazo kwamba wamedhahi katika siku ya nahari na katika masiku kama haya, kwa ibada tukufu ambayo kwamba ameiweka tashrii Mola subhanahu wa ta'ala. Nukta muhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi akatwambia wa dhikrillah, na ni masiku vile vile ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhikrullah subhanahu wa ta'ala ndio tumeona imeambatana takriban na kila ibada, fi bidayati al-ibada wa fi nihayatiha. Allah subhanahu wa ta'ala anahimiza dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya Mola subhanahu wa ta'ala tuambia, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un, hakika ya swala ukataza fahsha, machafu na munkar, wala dhikrullahi akbar. Baada ya swala vile vile kuna dhikrullah, ambayo hiyo hiyo swala ni dhikrullahi subhanahu wa ta'ala. Tukipeleleza ibada zote tutapata ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia dhikrullah katika Ndo roho ya zile ibada zote katika hija, ibada ya hija. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Subhanallah, mahujaji baada ya rihla kutoka mbali, sehemu mbalimbali, wengine wametembea kwa maguu, wengine kwa farasi, wengine kwa ngamia, wengine kwa gari, wengine kwa rihla za mashaka, wakaenda wakatekeleza zile manasik kwa njia ya tawadhu ya hali ya juu. Wengine walikuwa washazoea kulalia vitanda za starehe na kila aina ya rafahia na pumbao, wameenda kulala katika mahema, wameenda kulala kwa kutangamana tangamana. Kisha masiku haya yakimaliza, wakidhania ndo wamemaliza, basi Allah subhanahu wa ta'ala waambia, fa idha qadaytum manasikakum, mutakapomaliza manasikul hajj, zile ibada za hija, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasisitiza kutajwa tena kwa, anaifanyia jambo tashdid. Baada ya yote haya Allah bado anafanyia tashdid, ni ishara na ni mafundisho na ni tambihi ambayo kwamba anatupa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba dini ya Uislamu sio msimu peke yake wa kuja na kumalizika kama dini zingine. Ni Krismasi imekuja imeisha imemalizika, khalas. Ni Jumapili mpaka Jumapili imemalizika, khalas. Dini ya Uislamu ni manhaj ya haya, ni manhaji ya maisha, ni mfumo wa maisha kamili ya mwanadamu. Ndio tutapata paka katika mapumziko yetu bado tuna maelekezo tuwapewa na Allah subhanahu wa ta'ala namna ya kupumzika. Tuna maelekezo tuwapewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kustarehe. Na ndio maana katika hizo hizo starehe tutakapotekeleza na kustarehe kwa namna ambayo kwamba tumeelekezwa, twalipwa thawabu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akieleza hadithi ya Ahlu Duthur asema, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika tupu ya mke wa mmoja wenu anapomwingilia anapata sadaqa. Kuingilia ni jambo la kighariza, jambo la kihisia ya kibinadamu, watekeleza hisia zako na mahitaji yako ya kibinadamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema ndani yake kuna sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayamu tashriq ayamu akli wa shurbi wa dhikrillah, ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, sio kula na kunywa na kujisahau la, ni kustarehe katika mipaka ya sharia, na kitakachokudhibiti kikubakishe katika mipaka ya sharia ni nini? Ni dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Ndio tukasema dhikrullah ni ruhul ibadat, ndio roho ya zile ibada zote, ndio roho ya dini. Ili ubakie na dini yako lazima ulazimiane na dhikrullah, ulazimiane na dhikrullah, uwe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumtaja huko tunakokusudia, ambayo kwamba ndio roho ya dini, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala bilqalbi awalan thumma billisan, kumtaja kwa moyo kwanza, moyo umkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujamtaja kwa ulimi. Ndiyo itapatikana makusudio ya dhikrullah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah ameisifu, asema wala dhikrullahi akbar, asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar, hakika ya swala hukataza machafu na munkar. Katika wadhifa wa sala, katika faida ya sala ni humzuia mtu kutokamana na fahsha wal munkar. Unapokuwa umeshikamana na swala kwa namna itakikanavyo, ile swala itakukanya kutokamana na fahsha wal munkar, kwa kuchunga thawabu za swala zako zisiende habaa. Kisha Allah akasema wala dhikrullahi akbar, kwani swala ni zipindi zitano za faradhi kwa siku, lakini dhikrullahi ukilazimiana nayo basi ni akbar, Ni kubwa zaidi katika kukuhifadhi, katika kukukanya na fahsha wal munkar kuliko hata swala. Kwa sababu gani? Dhikrullahi ni mashru'un fi kulli al-ahyan. Dhikrullahi imeruhusiwa na imesuniwa katika kila kipindi, katika kila hatua, katika kila shughuli unayoifanya, uwe ni dhakiran lillahi subhanahu wa ta'ala, uwe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Uko katika matjar, katika biashara, uwe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuhifadhi, usifanye ghushi wala tatfif, usipunguze katika mizani ambayo ni katika madhambi makubwa, bali kuna jamii na mujtamai uliangamizwa hasa kwa sababu ya tatfif katika kailu. Qaum wa Shuaib alayhi salam waliangamizwa kwa sababu ya tatfif. Kwa hiyo unapokuwa katika biashara yako ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, siyaman ikiwa umtaja kwa moyo kwanza kabla ya ulimi, basi dhikrullah itakukanya na tatfif katika kilo. Dhikrullah itakukanya na ghushi katika biashara, udanganyifu katika biashara. Dhikrullah ndiyo itakayokuletea furaha ya Idi halisi, furaha ya ayamu tashriq. Dhikrullah ndio itakupa furaha kama ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhikrullah itakuonesha maana ya furaha ni nini. Dhikrullah itakukanya utaamiliana na watu kwa muamala wa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni raqibi katika kila matendo anayoyatenda mwanadamu. Kwa hiyo hutakuwa ni mwenye kumkosea mtu katika furaha yako, wala hutakuwa ni mwenye kubughudhiana na mtu katika furaha yako, hutakuwa ni mwenye kuchukizana na mtu katika furaha yako. Utafurahi katika mizani ya halali, hautofurahia kwa udhiya ya haramu ambayo kwamba umeijepa, hautofurahia kwa mali ya haramu ambayo kwamba umeichuma, kwa sababu we ni dhakiran lillah. Dhikrullahi ndio itakayokufanya maana ya Idi ikamilike, kwa sababu Idi furaha yake ni kujumuika jamii, kujumuika familia. Lakini ikiwa hakuna dhikrullah, hakuna taqwallah, hakuna hudhuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, maiyatullahi fi qulubina, katika nyoyo zetu, ndo tutaona leo Idi zetu, siku ya Idi utapata kijana hawezi kufika kwao akajumuika na familia wakastarehe pamoja. Mzazi hawezi akatangamana na vijana zake wakatoa Idi kwa pamoja. Idi iko wapi? Itakuwa ni Idi ziloepukana na dhikrullah. Dhikrullah ndio itakayomfundisha mzazi ambao kwamba ana dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa na hayatul qalbi, uhai wa moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aloipokea Abu Musa al-Ash'ari aeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, mathalu rajuli alladhi yadhkuru rabbahu walladhi mathalu al-abdi alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa mja anayemtaja Mola wake subhanahu wa ta'ala na asiyemtaja Mola wake subhanahu wa ta'ala, kamathali alhayyi walmayiti, ni mfano wa mtu aliye hai na mtu aliye maiti. La yastawiyan, hawafanani. Kwa yule mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ana hayatul qalbi, na asiyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala ana umauti wa moyo wake. Moyo wake unakuwa ni moyo uliokufa, ni moyo ambao kwamba hauna mashair, ni moyo ambao kwamba haina maladha, ni moyo ambao kwamba hauna utu. Kwa sababu gani? Hakuna dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mzazi anapokuwa na dhikrullah subhanahu wa ta'ala, kila anaposema Allahu akbar au subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, anakumbuka ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuhusia kufanyia adala na malezi mema kijana wake, amsaidie katika kumtendea zema yule kijana, basi anakuwa ni mwenye kumhudumikia yule kijana kwa namna unaotakikana. Anakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala amemweka yeye ni mwenye kiwama katika familia, kwa hiyo anajua ni wadhifa wake alopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuileta familia kwa pamoja, kuamiliana na familia kwa muamala ambao kwamba utaweka pamoja. Na vile vile Kijana au mtoto ambaye kwamba ana dhikrullah subhanahu wa ta'ala atakumbuka wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu wazazi wake. Atakumbuka wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu anaishi maa dhikrillah, anaishi na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika shughuli zote, shughuli yoyote utakayoifanya, maadamu una dhikrullah subhanahu wa ta'ala, basi dhikrullah itazuia zile shughuli. Kama ni furaha, kama ni huzuni, itakuzuia katika huzuni yako usifike katika tughyan. Kuna watu ambao kwamba zile huzuni na dhiki za maisha zimewapeleka kuwatoa katika dini, kuwatoa katika mstari aliowawekea Allah subhanahu wa ta'ala, kuwatoa katika daira ya tauhid, aadhana Allahu min dhalik. Lakini ikiwa una dhikrullah subhanahu wa ta'ala, basi dhikrullah ile itakuwa ni himaya, itakuwa ni kinga kwako wewe katika kila shughuli yako. Katika huzuni yako hautoingia katika haramu, hautaingia katika shirki, hautoingia katika kutafuta suluhisho kwa njia ya kumaasi na kumbughudhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile katika furaha yako hautotoka katika ile mizani ya sheria, utafurahikia na katika furaha yako utalipwa ujra na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndo maani ya furaha, maani ya Idi ambayo kwamba leo yamekosekana katika dini yetu, leo yamekosekana katika udini wetu wa sasa. Leo tuwaona mtu anapokuwa amefunga Ramadhan, mtu anapokuwa amefunga al-ayyamul ashr min Dhulhijja, inapofika Idi basi twaghafilika, tunaona tushafunguliwa, ni ijaza, ni likizo, tuacha ibada. La, hizi ayad Allah subhanahu wa ta'ala amezitoa kajaiza, laysat kaijaza, sio utla ya ibada. Amezitoa ni tunu, zawadi kwa waliofanya ibada, ni zawadi kama mukabili ya zile muanati walizopitia, dharubu waliopitia. Allah amezitoa hizi ayad, hizi Idi kama furaha za kufurahikia na kusherehekea katika mizani ile ile aliyowekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na maani kama haya tutayarudisha tukiwa na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-imani wal Islam, katika ibada aloihimiza Allah subhanahu wa ta'ala bil akthariya, kwa wingi katika Qur'an au katika tanzil, katika sunna na katika Qur'an, ni dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru llaha kathira, mara ngapi twasoma katika Al-Qur'an al-Karim na katika ahadithi mbalimbali Mtume sallallahu alayhi wasallam akihimiza ahabbul kalimati ila Allah, maneno yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hii ni dhikrullah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la yahim, haijalishi uanze na gani, uanze na subhanallah, uanze na Allahu akbar, maadamu unayakariri haya maneno, basi ni maneno yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia dhikrullah ndio ibada inayotuchumisha thawabu zenye uzito zaidi katika mizani zetu za akhira, bila ya muanat, bila ya dharubu nyingi. Akasema kalimatan khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani inda arrahman. Maneno mawili tu, khafifatani ala lisan, maneno haya hayana dharubu kuyatamka. Khafifatani ala lisan, mapesi. Thaqilatani fil mizan, ni mazito kwenye mizani, yakiwekwa katika mizani ya mja basi yana uzito wa kushinda zile dhunub na yale ambayo kwamba ameyakolea takasiri aliyoyafanya katika maisha yake, ikawa itapeleka mizani yake ya hasanati chini. Faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye kwamba mizani wake utakuwa na uthakili, uzito, ikashinda yale maovu yake, basi atakuwa katika falah. Kwa hiyo maneno haya ni mepesi katika ulimi, hayana dharubu yoyote, lakini thaqilatani ala almizan, yana uzito katika mizani. Habibatani inda arrahman, maneno haya yanapendeza kwa Arrahman, kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Ni yapi? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, maneno ambayo kwamba hayakuchukulii muda, Uzito katika mizani yako, yanakupa advantage katika kupata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyun la ilaha illa Allah, katika maneno bora tuloyatamka mimi na manabii wenzangu ni maneno ya la ilaha illa Allah. Hizi zote ni khairat ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza na ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea katika kuchuma thawabu na kuchuma ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya kutukalifisha kwa mambo tusiyoweza, bila ya kutupa mzigo ambao kwamba hatuwezi kubeba. Mola akatusahalishia turuqul khair, turuqu kasbil khair. Mola akatusahalishia njia za kuchuma khairi na kuchuma thawabu. Bali zaidi ya hayo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama atuambia katika hadithi, dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hirasa katika manyumba yetu, ni hirasa katika nyoyo zetu, ni hirasa katika jamii zetu. Mtume akatwambia mfano wa nyumba anayotajwa Allah subhanahu wa ta'ala na nyumba asiyotajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyumba ikiwa kwatajwa Allah ndani yake, nyumba ile inakuwa na uhai, nyumba ile inanawirika, kama namna ya hadithi ya kwanza tuliyotaja, moyo ambao kwamba wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni moyo ambao haususua, ni moyo ambao kwamba haughafiliki. Kwa sababu gani? Kwa sababu daima uko katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ni moyo ambao kwamba unapata maia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha katika fawaidi anazopata yule mwenye kudumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aeleza katika hadithul qudsi, fadhkuru, Mola subhanahu wa ta'ala asema, man dhakarani fi sirrihi fi nafsihi, mwenye kunitaja mimi katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, mimi pia nitakuwa ni mwenye kumtaja, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fadhkuruni adhkurkum, mukinitaja na mimi nitawataja. Kwa hiyo mtu akinitaja peke yake katika nafsi yake akanikumbuka, basi mimi pia nakuwa ni mwenye kumtaja mtu kama yule, nakuwa ni mwenye kujigamba na mtu kama yule. Na mtu akinitaja mbele za watu pia vile vile nitamtaja mbele za viumbe ambao kwamba ni bora kuliko wale watu alonitaja mbele zao, na nitajifakhiri naye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza dhikrullahi ni sababu ya kushuka asakina, utulivu katika nyoyo. Dhikrullahi ndo sababu ya kuondosha amradhu nafsi, maradhi za nafsi, kutokamana na stresi na kaaba na depression. Ukitaka sakina katika moyo wako, ukitaka faraghul bal, basi uwe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako na nafsi yako itaepukana na maradhi yote haya. Leo sisi twaishi katika maradhi za nafsi kwa tele kwa tele. Ndo moja katika wenye kufanya bahthi aeleza asema, nikitaamali maisha yetu ya leo, asbabi za maisha zimefanywa ni sahali sana ukilinganisha na watu pengine wa miaka 20 nyuma au miaka 100 nyuma. Leo asbabi zetu za kusahalisha maisha ni nyingi. Zamani ulikuwa ukiangalia kutoka hapa pengine mpaka sehemu za Gede au Timboni Watamu, pengine mtu apige mguu mpaka huko. Leo ni gari dakika za kuhesabu amefika, ni pikipiki dakika za kuhesabu amefika. Maisha yamefanywa mepesi. Zamani ilikuwa kazi ni za dharubu, mtu mpaka aingie na jembe lake na shoka lake, apige kuni, aingie alime ndo apate kasbi yake. Lakini leo njia ni sahali, mpaka wavuvi walikuwa zamani wakiingia speed boats hakuna, apige kasia lile, apige mwiko wake kwa dharubu, akitoka ana misuli kama ametoka kubeba jimu. Kwa hiyo mambo zamani na sasa ukilinganisha yalikuwa ni magumu, leo mambo ni mepesi. Lakini akasema alajabu alujab, jambo la kustajabisha ni kwamba leo twapata wenye kuchoka ni wingi zaidi na wenye kufika katika iktiab, katika depression na stress ni wingi zaidi kuliko zamani. Yaani sasa hii maisha ni rahisi zaidi, lakini sasa hii ndio kumekuwa na stress nyingi zaidi za maisha kuliko wale wa zamani. Kwa nini?
Kwa sababu twaishi katika ulimwengu ambao kwamba akili zetu zinachoshwa na nini? Na hizi vitu ambao kwamba iko mikononi mwetu, simu na TV na mengineo ambayo kwamba yanashughulisha akili yetu. Asema ile akili ukipita mathalan katika Twitter, katika Facebook, katika unapopita katika peji fulani ukasoma story fulani ya kufurahisha, ala sabili mithal, akili inaruka katika kufurahi kwa lahadhat, kisha ukisogea ukiscroll mbele umepata story ya kuhuzunisha, ala sabili mithal, hapo kwa hapo akili inatadafaq, akili inapiga itoke kwenye hatua ya kufurahi iende katika huzni. Kwa hiyo kabla hata hujaamka nyumbani kwako, umeamka mwenyewe kitandani, umechukua simu angalie habari za leo, tayari unaamka na uchovu. Kwa sababu gani? Tayari umepeleka mbio ile akili, umeipeleka mbio ile akili. Ukitoka kufanya shughuli zako za maisha, hata hujafanya hatua kubwa, unajisikia mwili mzima umechoka, kwa sababu mwili unaendeshwa na akili. Kwa hiyo leo twaishi katika maisha kama haya, amradhi za nafsi, maradhi ya nafsi zimezagaa, zimeenea. Kitu cha kurudisha sakina katika nafsi zetu ni nini? Ni dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi asema Mwenyezi Mungu ana malaika ambao kwamba amewatuma katika ardhi, wanatafuta hilaqi dhikr, wanatafuta vikao vya dhikri. Wakipata vile vikao, wale malaika huhudhuria pale kwenye vile vikao na wakawafinika wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na mbawa zao. Na majlis kama yale au vikao kama vile au kikao chako kama kile kinashukiwa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinashukiwa na baraka. Ukiondoka pale unasikia sakina na utulivu umetua katika moyo na umekusafishia yale balaa yote ambayo kwamba yalikuwa yameingia katika akili yako, unajipata akili imerudi ikiwa ni fresh. Na pia vile vile katika shughuli zako za kawaida kithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ili moyo uwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyakati zote. Usitoke katika dini yako, usitoke katika mizani yako ya sharia ukaingia katika mambo ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kukuletea madhara. Mpaka hapa tutakoma. Allah subhanahu wa ta'ala atuandike minadh-dhakirina kathiran wadhakirati, atulipe malipo ya dhikri, atupe mizani zetu zijazwe kwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam thawabu za dhikri ya kwamba zina uzito.